Mmetoa fundisho, wamezoea kutudharau dharau. Mmelipa heshima bunge lenu, lakini kubwa zaidi mmeipa heshima nchi yenu ya Tanzania. Naomba niwape salamu za mama yetu, anawasalimieni sana Mheshimiwa Rais, na amefurahi sana kuona kazi nzuri ambayo imefanywa na waheshimiwa wabunge wetu. Ahadi yetu sisi tutasimama na nyinyi kwa maandalizi mazuri zaidi mwakani, maana rekodi tuliyoweka hii, wenzetu hawaendi kupumzika, wanaenda kujipanga.
Tanzania, Watanzania wamefurahi sana kwa kitendo hiki mwaka huu cha kutuletea makombe haya. Na hii sasa tunapeleka message kwenye vikundi vingine vinavyoshiriki michezo ya kimataifa kama hii, kwamba na wao wakienda wawe serious. Ile commitment ya kuwakilisha nchi lazima wawe nayo, na matamanio ya kurudi na matokeo lazima yawepo, na hatimaye tuendelee kuandika history ya ubora wa michezo nchini, ambayo pia tunaona kila sekta inaenda vizuri ya michezo hapa nchini, kila mchezo, na ile inayokufa kufa inafufuliwa. Na hii ndio imetupelekea mpaka tumepata kupata heshima na sifa ya kwenda kucheza kombe la dunia mpira wa miguu wa wachezaji wetu walemavu. Naamini waheshimiwa maspika huko mbele watakuja kusema anayeshinda vizuri kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki aende kwenye jumuiya nyingine, ikiwezekana pia na makombe ya dunia kama atakuwa ameandaa. Kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye hakika alipokuwa anamaliza kikao chake cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi alituita na Mheshimiwa Spika akatuambia, msiache kupokea timu yetu yenye makombe mengi ambayo haijawahi kufika. Kwa niaba yake nionyeshe faraja kubwa kabisa ya ushindi mnono tulioupata kwenye michezo ya Bunge la Afrika Mashariki na bunge letu la Tanzania kuwa mshindi wa jumla kwa kubeba makombe yote.